Wewe unatumia diet ipi? Vegan diet, high carb diet, pescatarian diet, carnivore diet, military diet, raw vegan diet na kadhalika na kadhalika. Je, ni diet ipi ambayo ni nzuri kwa ajili ya afya zetu? Na kuna umuhimu hata kufanya diet? Kujua zaidi, keep on watching. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili kupata update kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu nini maana ya diet, ni diet ipi tunatakiwa tule kwa ajili ya afya bora, na kuna umuhimu hata wa kufuata diet, tutadiscuss katika video hii. So tukianza na maana ya diet, au wewe ukisikia diet, wengi wetu tunahisi kwamba ni mtu ambaye akisema niko diet, tunahisi ni mtu ambaye anataka mara nyingi kupungua, na mara nyingi huwa anapunguza size ya chakula, au utamkuta anakula labda vitu ambavyo havina mafuta, matunda kwa wingi na kadhalika. So kitaalamu zaidi au kwenye upande wa nutrition tunasema diet ni mlo ambao binadamu anakula. So chakula chochote unachokula, unachokitumia kwa ajili ya kula, hiyo ni diet yako. So kama wewe ni unakula matunda, yani matunda, mamboga mboga na nini, hiyo bado ni diet. Hata yule ambaye anakula vitu vya mafuta ambavyo labda masukari mengi, bado yeye ni diet. Sasa tofauti yake ni makundi gani ya chakula unatumia, ndo pale diet tunaitofautisha. Ndio maana sasa kuna trend nyingi za diet. Utasikia labda diet hii, labda diet ambayo unasikia labda low carb diet, yani diet ambayo haina wanga mwingi, inamaanisha yule mtu atatumia vyakula ambavyo sana sana havina wanga. Au ukisikia vegan diet, vegetarian diet, ni mtu atakuwa anatumia vyakula ambavyo vinatokana na mimea zaidi kuliko vile ambavyo vinatokana na wanyama. Mfano carnivore diet, ni mtu anakula nyama kwa wingi na kadhalika. So chakula ambacho unakitumia kwa wingi ndo kitadetermine aina ya diet unaokula. So diet sio kwamba kujibana kwa ajili ya yani kujibana na mlo, hapana, bali ni vyakula gani unavyokula. So hata kama mtu anakula mafuta mengi, although haiko sana sana, yani sio common sana, inaweza ikawa ni diet, labda diet tunasema high fat diet. So kutokana na aina ya chakula unachokula ndo hiyo ndo inaitwa diet yako. Yani so diet basically ni vyakula ambavyo mtumiaji anavila na aina zake na ametoa katika makundi gani ya vyakula. Sasa ni diet ipi tunatakiwa tule kwa ajili ya afya bora za miili yetu? Hapa ndo unakuta watu tunatofautiana katika maoni. Utasikia kuna mwingine usile matunda yana sukari nyingi, labda mwingine usile wanga sana, mwingine usile nyama, mwingine ule mamboga mboga ambayo hayajapikwa na kadhalika na kadhalika, ambayo inatuchanganya sisi watumiaji kipi cha kuacha na kipi cha kula. Kwenye video ya mwanzoni nilielezea nini maana ya nutrition na aina za virutubisho ambao nitailink hapa juu. Nikaelezea kwamba kila kirutubisho mwilini kina kazi yake. So ukipunja mwili wako kirutubisho cha aina moja, unaweza ukajiletea matatizo mbeleni au ukafanya mwili wako usifanye kazi katika ile level ambayo inatakiwa mtu ambaye mwenye afya. So leo nitashare na nyie principles ambazo zinatumika kupanga katika milo. Yani mambo gani kumi, mambo gani, sorry sio kumi, ni mambo gani unatakiwa uzingatie ili uweze kupanga diet ambayo ni nzuri na ambayo ni bora kwa afya yako. So hauchagui chakula gani, bali unapanga kutokana na unapanga vyakula na unakula vyakula kutokana na hizi principle ili uweze uka ensure, ili uweze kuhakikisha kwamba mwili wako haunyimi kirutubisho chochote na unakula kwa afya na ambao kujenga mwili ambao ni imara. Principle ya kwanza ni tunasema adequacy au tunasema utoshelevu. Maana yake ni nini? Diet yako au milo yako unaoipanga, unatakiwa mlo unaokula labda kwa siku ni uwe mlo ambao unahakikisha kwamba Mahitaji yote ya mwili wako kutokana na virutubisho yanakamilika, yani hunyimi mwili wako kirutubisho kimoja wala kingine. So kama ni wanga unakula kwa kiasi chake, protein unakula kwa kiasi chake, mafuta unakula kwa kiasi chake, vitamins na mineral, yani kwamba vyote vio vimejitosheleza, yani hunyimi kirutubisho kimoja au kwenda kingine. So lazima diet yako iwe ambayo tunasema iko balanced au ambayo imejitosheleza, yani isiwe tu balanced, lakini hata kama ni wanga unakula wanga, basi ule wanga unaokula uwe ambao unahitajika kweli na mwili wako. Unaweza ukawa unakula wanga ila unakula kwa kiwango kidogo, unaunyima mwili wako ule wanga, au unaweza ukala protein ila unainyima ile protein. So unatakiwa kila kirutubisho kiwe kimeliwa ambao katika yani kiwango ambacho kinahitajika kwa mwili wowote ambao wenye afya na kujenga afya bora. Principle ya pili ni kwamba mlo wako, diet yako inatakiwa iwe balanced. Ndio hapo utasikia balanced diet, kwamba ile ya kwanza ni adequacy, unakula kwa utoshelevu, yani kama unakula wanga inakuwa kiwango ambacho kinahitajika na mwili wako. Ila hii ina kwamba lazima kila mlo unaokula uwe balanced, yani uwe na unakula labda mamboga mboga, uwe unakula protini yako, unakula wanga wako, unakula mafaiba wako. Na kingine ukiacha na kiwe balance, lazima ule kutokana na matumizi ya mwili wako. Chakula cha mtoto na chakula cha mtu mzima ni tofauti. Mtoto anaweza akala kidogo zaidi na mtu mzima akala kingi zaidi. So wewe ukiwa unakula chakula ambacho labda ni size ya mtoto, kwanza sio kitoshelevu na vile vile hakijawa balance. So unatakiwa ule chakula kutokana na matumizi ya mwili wako. Watu wazima wawili labda wote wana miaka mmoja, labda miaka mmoja, urefu mmoja, bado matumizi yao ya virutubisho vinaweza kuwa tofauti. Let's say mmoja ni mtu ambaye yuko anafanya mazoezi sana, huyo anaweza akala chakula kingi kuliko yule ambaye labda anafanya tu kazi ofisini, labda ni secretary. So kutokana na matumizi ya mwili wako unatakiwa uhakikishe kile chakula unachokitumia kiwe kinakutosheleza wewe na kiwe ambacho kiko balanced. So hizo ni principles mbili ambazo nimeshazielezea. Principle ya tatu ni energy control. Hapa ndo tunaongelea swala la calories. Calories ni nini? Calories ni kile kipimo cha energy ambacho hivi virutubisho vyetu vinatupa katika miili yetu. So mfano kama wanga, protein na fats, mafuta yako yanakupa miili yako calories, yani yanaweza kukupa mwili wako fuel. Sasa ikitokea kwamba umekula calories nyingi, yani umeingiza mwilini mwako calories nyingi, either umekula chakula kingi na calories zile, ile energy level yani calories zako zimezidi matumizi ambayo yataenda kutumika katika miili yako, mara nyingi utaongezeka uzito. Na je, ukitaka kupungua unatakiwa kwamba kile unachokiingiza, calories zako unazozila zisizidi kuliko yale matumizi ya miili yako. So ikiwa chini ya matumizi ya miili yako, mwili wako lazima utatoa sehemu nyingine kutoka, tunasema nini, ile reserve ya mafuta ambapo umehifadhi kwa mwili wako. So ni sawasawa na gari, unataka kwenda let's say Dar to Morogoro, labda mafuta utahitaji ya 30,000. It means kwamba hata kama ulikuwa na mafuta reserve, ukiweka yale mafuta 30, it means mwili wako hautotumia yale mafuta. Mwisho wa siku utafika yale bado reserve yako itakuwepo. Sasa ikitokea kwamba umeweka ya 20, inamaanisha kutakuwa kuna 10,000 inapungua, kiwango cha mafuta 10,000 inapungua. So ukisafiri kuanzia Dar mpaka Morogoro, mwili wako gari itabidi tu itumie ile reserve. So kutokana na malengo ambayo wewe unayataka utakula kutokana na hapo. So kama unataka labda let's say upungue, lazima calories zako zisizidi, yani ziwe chini na ya matumizi ya Mwili wako. Ndio maana kuna watu wengine watafikiria okay, kuna hii trend inaitwa intermittent fasting ambapo mtu anafunga kwa kiasi cha masaa kadhaa alafu anakula tu kwa kipindi mfupi, yani katika masaa labda lete unafunga 60, unafunga masaa 16 huli chochote, alafu unakula tu ndani ya masaa 8 hivyo. Lakini watu wengi wanachokosea ni kwamba unakuta mtu anafunga, lakini je, ndani ya hicho masaa 8 anakula nini? So kama utakula bado utazidisha ile calories zako, bado hata kama malengo yako ni kupungua, hutoweza kupungua kwa sababu mwili hauidentify umefunga masaa umefunga masaa mangapi, lakini mwisho wa siku je, itaangalia ni kitu gani ulichokula. Ndio maana hata watu wengine ikifika msimu wa Ramadhani nasema yani wewe mbona umefunga, lakini akija akifungulia anafungulia labda vitu sambusa, maandazi, yani vitu ambavyo vina mafuta mengi, alafu anashtukizia kwamba imefika mwisho wa Ramadhani, badala ya kupungua zile kilo ndo ameongezeka. So ni lazima ujue kucontrol hii calorie intake yako kutokana na malengo ambayo unayataka. Sorry. Principle ya nne ni nutrient density. Hapa tunaangalia ni kiasi gani ya virutubisho unapata katika huo mlo ukilinganisha na calories cha hicho chakula. So tunataka kwamba ukila chakula hicho chakula kikupe virutubisho vingi kuliko kitavyokupa calories nyingi. Kwa mfano, ukila biskuti, mfano ukichukua ile pakti la Oreo, ukiangalia pale, ukisoma zile information, utaona biskuti mbili za Oreo zinakupa calories 100, ambayo hiyo calories 100 unaweza ukala bakuli la mamboga mboga ambalo ni kubwa zaidi na ukapata calories ile ile. Lakini ukiangalia kwenye upande wa nutrition utakuta yale mamboga mboga yanakupa virutubisho kama vitamins na minerals kwa wingi kuliko ukila biskuti mbili. So pale tunashauri kwamba ule vyakula ambavyo viko nutrient dense, yani vinakupa virutubisho kwa wingi lakini havikupi calories, yani calories zake zipo chini. Ndo hapo utaona kitu ambacho kinaitwa vile vyakula vinavyoitwa empty calories food. Yani hivi empty calories food ni kwamba ni vyakula tu ambavyo vinakupa calories ila havikupi virutubisho vyovyote. Ndio maana ushai kusikia msemo unaosema kwamba do not drink your calories. Ndo yani usinywe calories zako. Ndo hizi empty calories food, mfano kama soda zako, unakuta kama hizi biskuti, yani unakula tu calories lakini havikupi virutubisho vyovyote vya ambavyo vinakunufaisha wewe kwenye mwili wako. So hapa lazima ujue chakula gani nile ambavyo vina virutubisho vingi hata nikila kwa yani virutubisho vingi na havina yani havikupi calories nyingi. So unatakiwa ujue hapo balance ni vyakula gani vya kula na vyakula gani vya kutokula. Principle ya tano ni moderation. Na hii watu wengi tutaipenda hii, ni kwamba unatakiwa ule kwa kiwango kidogo kidogo kwenye upande wa vyakula kama vyenye sukari na vyenye mafuta. Ni rahisi sana kumwambia mtu kula mamboga mboga, kula matunda kwa wingi, lakini ukweli ni kwamba pembeni watu tunakula vyakula kama vya sukari, kama cakes, unakula biskuti, ila unatakiwa ujiweke kwenye balance. Na hata watu ambao wanatengeneza hivi vyakula wanajua, no maana though watu wengi hatufuatilii, no maana ukienda kununua vyakula vyovyote, labda let's say biskuti, hasa kwenye kampuni hizi za nje, unakuta wameandika pale serving size, ambayo ni kwamba unatakiwa ule kiwango kipo, wanakushauri kabisa unakula biskuti, lakini either kwa siku maybe uchukue tu biskuti mbili ule. Unatakiwa uweke balance, kwa sababu hivi vyakula vingine navyo, yani kuna raha yake ya kuvila, lakini sasa usiende out of the zone ukawa unakula hivyo kwa sana. No, unatakiwa ule katika kiwango ambacho kinakubalika, kwa sababu mwisho wa siku hata kwenye upande wa matunda, let's say ukila matunda mengi sana unaweza kakuletea yani ile effect kwamba unakimbia biskuti ukala matunda labda mabakuli mawili, ile effect ya sukari bado unaweza ukaipata. Au ukala protein nyingi, let's say protein nyingi, bado kuna madhara ya kula vitu ambavyo sio yani nje ya ile balance ambayo unatakiwa. So unatakiwa kwamba kila kitu ule katika Moderation yake. So mfano kwenye hivi vyakula ambavyo vina sukari, labda biskuti au vyenye mafuta, chips, unatakiwa ule kwa kiwango na sio kwa kila siku. Ni kwamba unatakiwa ule pale kwenye upande wa hamu ili uweze ukakaa katika diet na usione kwamba umejibana sana, kwa sababu hutaki kujijengea mlo ambao unakubana wewe, kwa sababu itakuwa hata wewe inamaanisha utakuwa ni yule mtu ukienda sehemu huwezi kula hiki, huwezi kula hiki, huwezi kula hiki. Unaweza kukuta umealikwa sehemu chakula kilichokuwepo ni hichi, no, lakini unatakiwa ujue kwamba chakula hichi nakula kwa kiasi hiki, balance ni unatakiwa ujue unakula kwa kiwango kidogo kidogo na kwa muda gani, ili uweze kuwa na diet ambayo iko vizuri na ambayo inaweza kutumika. Yani, sifa ya sita na ya mwisho ni variety. Tupende kuchanganya vyakula. Unakuta mtu kwa sababu basi anasema okay, mimi natakiwa nile wanga, nile protein, nile mamboga mboga, basi utakuta chakula ni hicho hicho, labda wali, maharage, mboga za majani. No, unatakiwa uchanganye. Kama leo ni wanga, chukua leo unakula wali, kesho nyingine unakula mtama, unakula ngano, unakula mahindi, unachanganya zile makundi ya chakula, vyakula tofauti, sababu kuna madini mengine labda yapo kwenye wali lakini hayapo kwenye ngano. So unavyochanganya pale unakuwa unapata virutubisho tofauti tofauti na vingi zaidi. Na vile vile hata kwenye matunda, usile tu tunda moja, labda tikiti ndio ukasema okay, mimi nimeshakula matunda. No, leo unakula tikiti, leo unakula ndizi, unakula maembe. So unavyo vile unavyochanganya, hata wewe kwenye upande wa hamu inakuwa, yani unakuwa una hamu kwa sababu unajua okay, leo sili chakula hiki hiki. Unakula vyakula tofauti tofauti na mwenyewe unafurahi na mwili vile vile unafurahi kwa sababu unapata virutubisho kutoka vyakula tofauti tofauti, yani mwili hauzoei. So hizo ndio principles za kufata wakati unapanga diet yako. So unatakiwa uzingatie ni nini unachokihitaji na utapanga vyakula gani. So mtu ambaye ni mgonjwa anaweza akawa na diet tofauti kuliko yule ambaye ni mzima. Yule ambaye anataka kupungua anaweza akawa na diet tofauti kuliko yule ambaye anataka kunenepa. So usione tu diet gani ambayo mtu anakula. Unatakiwa uangalie okay, ni kitu gani mimi ninachokitaka na unachanganya vyakula vingi vingi ili uweze ukapata manufaa kwa wingi zaidi. Kwa leo nimalizie hapo. As always, afya yako ni kipaumbele chetu. Usisahau kupitia page yetu ya Nebiha Food Products, uangalie bidhaa zetu za soya ambazo zinafaa watu wote. Na leo nimeongelea topic ya variety. Siku nyingine unabadilisha, unatumia maziwa ya ng'ombe, siku nyingine unatumia maziwa ya soya, na kama yanafaa watu wote wenye allergy ya maziwa na hata yule ambaye ana allergy, unataka bidhaa ambayo haina cholesterol na ina protein nyingi, so yogurt za soya zinakufaa kabisa. Na usisahau kusubscribe to our YouTube channel kupata topics kama hizi, biashara, nutrition, food processing, na kufollow Instagram page yetu Nebiha Academy ili upate updates kila nitakapo upload video mpya. So kwa leo, bye.